Agizo lililotolewa na Bodi ya Sukari ya Kenya la kusitishwa kwa shughuli za usagaji wa miwa katika baadhi ya viwanda vya sukari eneo la Magharibi limeibua hisia mseto miongoni mwa wananchi, hasa wakulima wa miwa. Wengi wao wameelezea wasiwasi mkubwa kuhusu athari za kiuchumi zitakazotokana na hatua hiyo, wakisema kuwa maelfu ya wakazi wanaotegemea sekta hiyo kwa ajira na kipato huenda wakapata pigo kubwa.
Zile viwanda kufungwa vinaathiri Mkenya wa kawaida, hasa ikizingatiwa kwamba zile viwanda zimeweza kupeana ajira kwa wakaaji wengi.
If the factories are closed for the next 3 months, we shall have a very big problem financially.
Baadhi ya wananchi wamependekeza kuwepo kwa mashauriano ya kina kati ya serikali na wadau wakuu kabla ya hatua kama hiyo kuchukuliwa, wakisema maamuzi ya ghafla huathiri maisha ya watu wa kawaida.
Wangechunguza hii kitu vizuri, watembee hata wafanyeko tu maki, watembeeko tu vizuri, waangalie miwa itati gani yenye miwa zimefika, ndio wafunge vibanda. Wasichukue tu maamuzi ya haraka na wanahali wanaumiza wakulima wengine.
Because sisi tuna expect kwamba miwa yetu ya Lowland huwa inatoka January to March, alafu unakuja July to September. Wangekuja tungewaelezea kwamba period mzuri ya kufunga factory ni mwezi fulani.
Wengine hata hivyo wameunga mkono hatua hiyo ya bodi ya sukari, wakidai kuwa ni njia mwafaka ya kudhibiti ubora wa sukari inayozalishwa nchini.
Tunaweza kuangalia pande zote mbili. Sehemu ya kwanza ni kwamba miwa inakomaa ndio itoe sukari ambayo inayo qualify kuwa sukari. Hata waisi watatumia stima nyingi, watatumia investment nyingi ndio sukari itoke. Pia wakikata miwa ambayo haijakomaa, mkulima naye nasikia ya kwamba hawezi akapata tani za kutosha. Sehemu tu serikali itapoteza, mkulima pia atapoteza.
Wakati huo huo, kuna hofu miongoni mwa wananchi kwamba kufungwa kwa viwanda hivyo kutachangia kupanda kwa bei ya sukari sokoni.
Hiki inatuaffect kama wananchi kwa sababu unapoangalia kwa mkono kuna kikombe ya chai na hii kikombe hata sukari hayuko, maana sukari imepanda, sukari imepanda. Hii ni kikombe ya chai. Sasa tunaishi maisha gani? Sukari imepanda. Na kwa nini imepanda? Hii sukari inatolewa nje, inaimportiwa, inaletwa Kenya, alafu inauzwa at higher expensive.
Katika hatua ya kupinga agizo hilo, wakulima kadhaa wamewasilisha kesi mahakamani mjini Busia. Mahakama imeamuru viwanda vyote viendelee na shughuli zake kama kawaida, ila kesi hiyo itatajwa tena tarehe 20 mwezi huu. Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.